Leo nataka nikwambie kwamba usimlazimishe mpenzi wako. Hicho ni kitu cha kwanza, ni sheria hizo. Cha pili, lazima useti boundary, tengeneza mipaka kwenye maisha yako. Hiyo ni sheria ya pili. Usijiue mwenyewe na kujichukia eti kwa sababu mtu fulani kakuchukia. Hiyo ni sheria ya tatu. Jua mapenzi sio hayatoshi kukamilisha maisha yako. Una ndoto, una marafiki, una kila kitu kwenye maisha kinachohitajika kukamilishe. Lakini kingine, lazima uamini kwamba huwezi ukambadilisha mtu yeyote hapa duniani. Unachotakiwa wewe, anza kubadilika. Lakini kingine, lazima ujue kwamba siri pekee ya kupata chochote kwenye maisha ni kukiweka mbali na kutosumbuka kwa ajili ya hicho kitu. Lakini pia lazima uelewe kwamba kitu pekee kinachokuua wewe ni woga wako, wasiwasi wako, na kutengeneza kupoteza thamani na kujikuta umelewa kwa ajili ya kitu.